Breakfast, East Africa Radio.
Nilisikia kile kitu ulichokiongea na niliona pia story ambazo zilikuwa zinaenda. Mi naamini zaidi kwenye kumhukumu mtu kwa kile alichomaanisha, sio kile ulichoelewa wewe. Lakini watu wamekuhukumu sana kwa vile walivyoelewa wao, na hiyo imekuathiri kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi haijaniathiri kwa sababu na experience na mitandao, especially ukiwa star kwa muda mrefu sana.
Okay.
So mtu anaweza akaniona leo kwa sababu ni Mama Ashura akajua labda huyu kakurupuka kama chafya. Lakini kila kitu ambacho nakizungumza nakuwa namaanisha na vile najua effect zake na faida zake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba naongea kitu ambacho labda baadaye kiko kinyume na sheria kwa sababu sijamtukana mtu, sijavunja sheria.
Okay. Okay.
Yule ni kijana kama mimi. Kwa hiyo ninapoona kijana mwenzangu yoyote anahitaji chochote cha kumwambia, na wajibu wa kumwambia kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu na yuko kwenye industry ya entertainment.
Okay.
Na vile vile watu waelewe kwamba mimi naamini kuna watu wengi ambao hawana nafasi lakini wana ushauri mkubwa sana kwa mtu yeyote yule ambao wanatamani kumpa ushauri. Iwe kwa kiongozi, iwe kwa nani, lakini hawajapata hiyo nafasi ya kuweza kuzungumza chochote kile ambacho wanatamani kuzungumza. Kwa hiyo wanaopewa ushauri wasiwe na huruka ya kusema kwamba huyu ni nani mpaka ananipa mimi ushauri.
Okay, so okay.
Usimwangalie mtu ni nani, angalia alichokizungumza, kama kinakufaa kifanyie kazi.
Moja ya hoja ambazo zipo kwenye mitandao ni kwa nini ulioanisha mafanikio ya huyu na huyu wakati tunafahamu Alikiba alikuwepo before hata ushindani ambao upo sasa hivi.
Kipindi ambacho naweza nikasema alichokuwepo Kiba na mziki wake, kulikuwa hakuna changamoto na industry ya mziki ilikuwa haijawa kubwa kama ilivyo sasa hivi. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho yeye pia anatakiwa akifahamu. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni kwamba king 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 king, kila mtu akiimba ni king ni king. Lakini sasa hivi watu wanakuja tofauti. Unaweza ukashangaa hata Diamond yuko juu lakini akaja mwingine na akamzidi Diamond. Ni kitu cha kawaida sana kwa sasa hivi kuwa na hiyo, yani isiwe kwamba ni surprise kwa sababu watu sasa hivi wako tofauti. Kwa hiyo mimi ambacho nasema kwamba kwa nini mimi mwenyewe imenipelekea mpaka kuzungumza kwamba Kiba anatakiwa asimame yeye kama yeye, ni kwa sababu yeye mwenyewe anaonyesha udhaifu alokuwa nao juu ya Diamond kwa kile vitu ambavyo anavifanya.
Ni udhaifu gani unauona kwa Alikiba? Ambao sababu Alikiba mara nyingi amekuwa anasema kwamba hashindani. Wanaomshindanisha ni mashabiki zake na hahusiki na hiyo issue.
Unajua hayo ni maneno kama vile Yesu alivyosema kwamba utanikana kwa kutumia maneno, lakini watu wakamtambua mtu kutumia vitendo. Wewe unaweza ukasema kwamba mimi sishindani, lakini vitendo vyako vinaonyesha unashindana. Mfano mzuri mdogo ambao naweza nikaongelea ile ilikuwa show ya Kenya.
Sorry, sorry, sorry.
Umeona? Show ya Kenya ile, mimi to be honest, Kiba ni mtu ambaye kipindi ambacho aliimba na R-Kell, nilisema yani huyu, yes, nilisema hapa Kiba yani ndo nitolee, si umeelewa?
Project ya 180.
Kwa hiyo nikaa natamani kweli Kiba awe sehemu ambayo najua sasa hivi angekuwa zaidi hata ambavyo Diamond ameshafanya collab nyingi na watu wa nje na vitu kama hivyo.
Okay. Unaweza kusema nini Mama Ashura kwa sekunde chache?
Okay, mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba uwepo wa timu nzima ya Timamu mimi kwangu ni moja ya kujifunza nikiwa kama mwanamke, na ukiwa kama mwanamke unajua ukiwa na elimu ya kusaidia mwanamke mwenzako, especially naweza nikamwongelea Ebitoke, ni kama umesaidia karibia wanawake kama 10 au 10,000.
Yes. Kanigusa, sure, kanigusa na amepambana.
Unajua? Yeah, of course, kwa sababu Ebitoke alipokuja unajua mimi ndo nilomfanyia interview. Hata manager hakuwepo around.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilimfanyia interview na akapokea. Kwa hiyo alikuwa kaoga sana. Of course yani alikuwa yuko karibu sana, ikatokea mpaka ikaja akawa hapa alipo. So bado naendelea kumkuza.
Okay.
Kikubwa ni kwamba watu wanatakiwa waelewe tofauti ya Mama Ashura na Ebitoke.
Yeah.
Ebitoke yawezekana akawa Mama Ashura, Mama Ashura inawezekana akawa Ebitoke, lakini kila mmoja anatakiwa awe na nafasi yake na aitumikie nafasi yake. Kwa hiyo wasivichanganye hivi vitu kwamba huwezi kuwa Ebitoke wala Ebitoke hawezi kuwa Mama Ashura. Nikiwa kama msanii popote naweza kukaa, ila kila mmoja lazima arizike na nafasi yake anayopangiwa kulingana na director anavyotaka. Kwa hiyo watu support popote pale ilipo, na kuna wengine wanasema nitakuwa unfollow, basi nitafanya kitu kizuri ili uweze kunifollow tena. Kwa hiyo ni hivyo.
Weekend Breakfast, East Africa Radio.